Talaka ni kufeli. Talaka ni kufeli. Wako watu wachache ambao nimezungumza nao, rafiki zangu waliojikuta kwa bahati mbaya wamefikia kwenye talaka. Wote niliozungumza nao wataniambia hilo neno kwamba Eutropia, I did not get married to be divorced. Sikuingia kwenye ndoa ili baadaye niachike. Wote wataniambia hilo neno. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kama hakuna mtu anaingia kwenye ndoa ili kuachika, kunapokuja ile hali ya kuachika, manake kuna kufeli kumetokea. Kama ni kufeli, basi mimi natamani Mungu atusaidie kwamba katika vichwa vyetu tujue talaka ni kufeli na talaka lisiwe jambo la kushangiliwa. Ninasema hivi kwa sababu yapo mazungumzo mengi, wapo washauri wengi sasa hivi ambao yani hatua ya kwanza wakizungumza na mtu, kitu anachomwambia ni kwamba kama uko kwenye kitu wanaita toxic marriage, ni afadhali kuondoka. Yaani hiyo ni ushauri wa kwanza. Kama uko kwenye hichi kitu wanakiita toxic marriage, ni afadhali kuondoka. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ni kama kuna namna fulani kuna kushangilia talaka. Talaka haitakiwi kushangiliwa kwa sababu ni kufeli. Kama labda kuna mtu tutapata hapa taarifa kwamba kuna mtu aliingia kwenye ndoa akasema kuanzia siku ya kwanza naingia, mimi niliingia kwa malengo na malengo yangu yalikuwa kuachana, basi itakuwa kweli labda ni sababu ya kufikia malengo na kushangilia. Vinginevyo kama mtu akuingia kwenye ndoa ili kuachika, ikitokea manake kuna kufeli kumetokea. Na tukiweka hivyo kichwani kwamba kuna kufeli kumetokea, manake itatuweka sawa kwenye namna ambavyo tunashughulika na changamoto zinazokuwepo ndani ya ndoa zetu, hasa sisi wanawake wakubwa ambao tunahitaji kuendelea kushikana mkono na wanawake wenzetu vijana wanaoendelea kukua. Tusisahau, ukimuuliza mtu yeyote ambaye amekaa kwenye ndoa miaka hata zaidi ya 15 tu, atakueleza changamoto ngapi anazipitia, amezipitia na kushinda. Ukimkuta mtu anashangilia miaka 40, 50 ya ndoa, atakueleza changamoto alizozipitia. Na ukweli ni kwamba changamoto ambayo kama uko hapa mama mwenzangu, uko kwenye ndoa unapitia kwenye changamoto hiyo unayoipitia na kuiona kama ni kubwa sana, uwe na uhakika si wa kwanza wewe. Wengi walishaipitia hiyo changamoto, na katika walioipitia wapo walioshinda na wapo walioshindwa wakavunja ndoa zao. Kwa kama unapitia changamoto huko hapa, yamkini Roho Mtakatifu anaongea na mama mmoja hapa, na unawaza hii nilizokuwa nasikia toxic marriage, hii ni mojawapo inabidi ivunjike. Naomba uingie hii kwenye akili yako kwamba hii changamoto mimi sio wa kwanza. Kama mimi sio wa kwanza, wapo walioshinda, watafute walioshinda, ujifunze kwao. Iko namna Mungu anaweza kusaidia, lakini akili zetu zikae sawa kwanza. Zikikaa sawa, tunaweza kupata msaada. Zisipokaa sawa, hatuwezi kupata msaada. Nimeongea kidogo katika eneo hili kwa dakika chache hizi kwa sababu hata ndani ya kanisa imefika mahali kiwango cha maumivu tunachokibeba, watu ambao wanatamani kupambania kuzihifadhi na kuzitunza ndoa zao na familia zao wanakosa watu wa kuwashika mkono. Kila mtu anamwambia vile vile, afadhali uondoke usije ukafa, afadhali uondoke, kuna mtu kule aliuawa. Jamani, hivi tukiangalia takwimu za watu ambao wameuawa, vitu ambavyo ni mapigo makubwa kwa kweli yanayotutokea katika jamii yetu. Tukiangalia wale waliouawa ndani ya ndoa zao, jamani, tunaweza tukasema wanakaribia wale ambao wanaishi hawajafa. Kwani magari si yanaenda jamani, zinatokea ajali, tunaacha kupanda magari? Si tunaendelea kupanda magari na safari zinaendelea, ndege zinaanguka, kila kitu kinaendelea kupata shida, lakini tupo na tunaendelea. Kwa hiyo Mungu mwenyewe atusaidie, na ninamshukuru Mungu leo kwa kuwa ninazungumza na wanawake wa Kanisa Katoliki, Kanisa Takatifu Katoliki. Sisi tuna tunu ya watakatifu. Kwani wale watakatifu walifanya nini jamani? Si walikuwa tayari kufa kusimamia kusudi la Mungu? Wewe uliyeingia kwenye ndoa, ndoa si neno moja tu jamani, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kwa hiyo Mungu atusaidie hata hofu ya kifo. Neno la Mungu linasema sio mauti, sio uchi, sio njaa, sio mauti mojawapo haitanifanya niliache kusudi la Mungu, si ndio jamani? Kwenye kitabu cha Warumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia idadi ya watoto wa kiume katika taifa letu hapa Tanzania, umri chini ya miaka 5, kwa kila watoto wa kike 100 kunakuwa na watoto wa kiume 99. Kwa hiyo tunatofautiana kwa asilimia 1, uwiano ambao haupishani sana. Lakini unapokwenda mpaka kufikia umri wa miaka 85, katika kila wanawake 100 wanabaki wanaume 60. Katika kila wanawake 100 wanatoka ile 99 wanashuka mpaka 60, ambayo inaonyesha wanaume wanakufa zaidi ya wanawake, jambo ambalo sisi kama walinzi ni muhimu tukalitazama na tukaona ni namna gani tunaweza tukalifanyia kazi.
Lakini kipengele kingine ni kile kinachozungumzia kuhusu asilimia ya mgawanyo wa watu kuhusiana na maisha ya ndoa. Hiki nacho kinasema kwamba kuna badiliko, asilimia ya watu walioachana imeongezeka kutoka asilimia 0.9 mwaka 2012 mpaka asilimia 3.7 mwaka 2022. Kwa hiyo ukiangalia hapo tukitumia zile hesabu za kukaribisha, maanake inatoka asilimia 1 ya talaka zilizokuwepo kwenye sensa ya mwaka 2012 inakwenda mpaka karibu asilimia 4 inapofika 2020. Toka 2012 zilikuwa asilimia 1 kwa kukaribisha, lakini zinakuja kuwa asilimia 4 mwaka 2022, miaka 10, ongezeko la asilimia 4 la talaka. Na tukumbuke hizi ni zile talaka ambazo zinaandikishwa RITA, ndio zinazotoka hapa. Kuna talaka nyingi huku mitaani ambazo haziandikishwi. Kwa hiyo sisi tukiitazama sensa, taarifa kama hiyo inatakiwa iseme kitu katika vichwa vyetu, kwa sababu tunafahamu ni pale panapokuwa na usalama, utulivu na amani ndani ya ndoa moja moja ndipo msingi wa kweli wa amani na utulivu na mafanikio ya taifa zima yanaweza yakawepo.